Mheshimiwa Rais, katika ukusanyaji wa uchambuzi wa taarifa wa kitabu hichi kizuri, tulisisitiza mambo matatu. Kwanza, kutofautisha kati ya matamko ya sera na matokeo ya utekelezaji, kutofautisha. La pili, kutofautisha kati ya miradi iliyotangazwa, miradi iliyosajiliwa na matokeo halisi. Na tatu, kuonyesha changamoto pamoja na mafanikio. Kwa maana hiyo, kitabu hiki hakikusudii kuwa taarifa ya sherehe tu, ni andiko la uchambuzi wa sera na sheria kwa ushahidi. Mheshimiwa Rais, kitabu hiki cha falsafa ya Mama Samia kimetumia mbinu ya kuchanganya nyaraka, takwimu na uchambuzi wa kitaasisi na vyanzo kutoka wizara na taasisi mbalimbali, na kimepangwa katika sura zinazounganisha nadharia, sheria, takwimu na matokeo. Sura ya mwisho ya kitabu inatoa mapendekezo na hitimisho kuhusu namna sheria inaweza kuendelea kutumika kama chombo cha maendeleo. Mheshimiwa Rais, kitabu hiki, moja ya hoja tunazozisisitiza ni kwamba sheria lazima ipimwe kwa matokeo. Haitoshi kusema kwamba sheria imetungwa. Lazima tujiulize, imeongeza nini? Imeboresha nini? Imefungua fursa gani? Imeondoa kikwazo gani? Imeongeza uwajibikaji kiasi gani? Imefanya huduma zipatikane kwa wananchi wangapi? Au kama imeleta changamoto mpya ni ipi, tuibaini na turekebishe tena. Huu, Mheshimiwa Rais, ndio mtazamo wa sheria kama chombo cha maendeleo. Mheshimiwa Rais, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kama taasisi muhimu katika kuunganisha sheria na maendeleo haiwezi kubaki kuwa ofisi ya kutoa maoni ya kisheria kwa njia ya kawaida pekee. Lazima kiwe kitovu cha kuhakikisha kuwa serikali inatunga sheria bora, inaingia kwenye mikataba bora, inalinda rasilimali za taifa, inapunguza migogoro ya kisheria, inaimarisha ubora wa sheria, upatikanaji wa haki na inasaidia kujenga mazingira bora ya uwekezaji, huduma pamoja na maendeleo ya kijamii. Ndio maana kama ofisi, ili kuyafikia malengo ya Dira 2050, tutaendelea kusisitiza mambo kadhaa, ikiwemo utafiti, lakini na ubora wa utungaji wa sheria. Sheria ziwe ni zao la utafiti, lazima ziwe wazi, zenye mantiki, zinazotekelezeka, lakini ambazo zimesabihishwa na Dira ya 2050 ili kuepuka kufika huko kwa kuchelewa au kushindwa kabisa. Maana kwenye kile kisa cha Nabii Musa, Musa hakufika na wengine hawakufika, waliishia njiani. Mheshimiwa Rais, kitabu hiki cha falsafa ya Mama Samia kinatukumbusha kuwa falsafa nzuri lazima ikubali changamoto. Kwa hiyo moja ya nguvu za kitabu hiki, Mheshimiwa Rais, ni kwamba hakisemi kuwa kila kitu kimekamilika. Hapana. Kimekubali na kimeonyesha changamoto katika uratibu wa taasisi, utekelezaji wa baadhi ya sheria. Kule tumeona kuna changamoto, mzigo wa kodi na tozo kwa baadhi ya makundi, migogoro ya ardhi tumechambua vizuri, tumeona changamoto, lakini changamoto za tehama, tofauti kati ya maeneo ya mijini na vijijini, uhitaji wa data bora na changamoto za endelevu, yani sustainability. Na maprofesa wale wakati wanachambua wametupa ushauri mzuri katika kushughulikia changamoto hizi, lakini katika kuhakikisha kwamba tunapoandika sheria siku zijazo kushabihisha na dira, mambo gani tunatakiwa kuyazingatia. Nasi tumeyapokea mapendekezo yale kwa moyo mkunjufu na tutayafanyia kazi. Serikali inayojifunza, Mheshimiwa Rais, haiogopi kuona changamoto, inaona changamoto kama mwaliko wa kuboresha, yani invitation towards improvement. Kwa hiyo kitabu hiki kinapendekeza mfumo wa ufuatiliaji na tathmini wa mageuzi ya sheria na sera. Wamependekeza vizuri sana. Hili ni pendekezo muhimu sana. Kila sheria kubwa au mageuzi makubwa ya kisera yanapaswa kuwa na viashiria vya matokeo, yani zile key results area. Sasa tuulize, sheria hii imeleta mabadiliko gani baada mfano, baada ya miaka 5? Imeongeza uwajibikaji, imeongeza mapato, imeongeza uwekezaji, imeongeza haki, imeondoa urasimu, imeleta changamoto mpya, inahitaji marekebisho gani? Huu ndio utamaduni wa kisasa wa kutunga na kutekeleza sheria kama chombo cha maendeleo. Mheshimiwa Rais, kwa mtazamo wangu, kitabu cha Falsafa ya Mama Samia kina ujumbe kwa makundi mbalimbali. Kwa watunga sera, ujumbe ni kwamba sheria na sera lazima zitokane na utafiti na ushahidi na lazima zipimwe kwa matokeo. Kwetu sisi mawakili wa serikali, ujumbe ni kwamba taaluma yetu ina wajibu wa moja kwa moja katika maendeleo ya taifa. Tunatakiwa kuwa wawezeshaji. Kwa sekta binafsi, ujumbe ni kwamba serikali itaendelea kuboresha mazingira ya biashara, lakini biashara nazo lazima ziheshimu sheria, zilipe kodi kwa uadilifu na zishiriki katika maendeleo. Lakini kwa vyuo vikuu, ujumbe ni kwamba tafiti za sheria na sera zinahitajika zaidi kuliko wakati mwingine wowote. Kwa wananchi, ujumbe ni kwamba sheria ni mali yao. Sheria ipo kwa ajili ya kulinda haki zao, kufungua fursa na kuboresha maisha yao. Sheria ina thamani pale inapobadilisha maisha ya watu. Mheshimiwa Rais, kwa mara nyingine tena napenda kukushukuru kwa uongozi wako thabiti na kusimamia utekelezaji wa shughuli za serikali unaohusiana moja kwa moja na hoja ya kitabu cha falsafa ya sheria ya Mama Samia. Sheria zikitungwa zinahitaji kusimamiwa, sera zikitangazwa zinahitaji utekelezaji, bajeti zikipitishwa zinahitaji matokeo. Kwa hiyo uwepo wako hapa leo unaunganisha fikra ya kitabu hiki na utekelezaji wa serikali. Kwa upande wetu, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, tutaendelea kuratibu na kushirikiana na wadau wote katika kuboresha sheria, kusimamia upatikanaji wa haki kwa wakati, kuimarisha ushauri wa kisheria kwa serikali, kusimamia mikataba, kupunguza migogoro na kuhakikisha kuwa sheria zetu zinaendelea kuwa chombo cha maendeleo ili hatimaye malengo ya Dira 2050 yaweze kufikiwa. Mheshimiwa Rais, chama hiki ulichokizindua mpaka sasa, wakati huo nakizindua kilikuwa na wanachama 2652, lakini sasa tumefikia takriban wanachama 4000 na leo umepita umewasalimia wengine wako kule. Chama hiki ni zao lako wewe mwenyewe. Tunakushukuru sana, tunakupenda na tunakuombea dua kwa kuanzisha chama ambacho kinawagusa wananchi moja kwa moja bila kuwatoza pesa yoyote kwa huduma tunazozitoa katika Mama Samia Legal Aid Campaign. Mheshimiwa Rais, chama bora cha kitaaluma ni kile ambacho kinaisaidia serikali katika kufikia malengo yake na sio kuitikisa au kuiumbisha serikali. Mheshimiwa Rais, naomba nirudie. Chama bora cha kitaaluma ni kile ambacho kinaisaidia serikali katika kufikia malengo yake na sio kuitikisa au kuiumbisha serikali. Mheshimiwa Rais, tunaendelea kukushukuru kwa namna ambavyo umeendelea kuboresha mazingira ya utendaji kazi ya Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Kwa kweli tunakushukuru sana, sasa hivi mazingira yetu yameboreka sana. Kwa kumalizia, napenda kurejea ujumbe mkuu wa kitabu nilichokielezea. Sheria ina thamani pale inapobadilisha maisha ya watu. Sheria ina thamani pale inapoongeza haki, inapolinda utu, inapofungua fursa, inapoongeza uwajibikaji, inapovutia uwekezaji, inapoongeza mapato ya serikali, inapoboresha elimu na afya, inapofikisha nishati kwa wananchi, inapolinda taarifa zao, inapopunguza migogoro na inapojenga imani katika serikali na wananchi. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Chama cha Mawakili wa Serikali na waandishi wa kitabu hiki cha Falsafa ya Mama Samia kwa kazi nzuri walioifanya. Kwa kweli wametusaidia na wametufungulia dira kadri tutakavyokuwa tunaendelea kuboresha kazi zetu. Hii ndiyo maana ya falsafa ya sheria ya Mama Samia. Ni wito wa kuifanya sheria iwe hai, ni wito wa kuifanya sheria iwe daraja la maendeleo. Lakini falsafa ya sheria ya Mama Samia ni wito wa kuhakikisha kuwa kila sheria tunayotunga au kurekebisha